E Baba Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni mwake roho wa utakatifu, asimamie kazi ya daraja la pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili. Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Nataka.
Lazima uivae ile roho ya Kristo mwenyewe, ya kusema ukweli, ya kubaki kuwa mkweli na kuambia watu ukweli. Wafanye watu wafanye toba ya kweli, walete mabadiliko, wasababishe mabadiliko katika maisha yao. Haidhuru Mafarisayo watakulaumu, watakuumiza. Na katika historia ya kanisa wangapi walishachinjwa? Wangapi walishapigwa? Kanisa la Mwenyezi Mungu limepandwa na mbegu ya damu ya wale waliokubali kwamba Kristo ni Bwana, Kristo ni Mungu, pamoja na matatizo yote na yote na yote, na yeye mwenyewe ameshalikingia, wala nguvu za kuzimu hazitalishinda. Miaka 2000 limekuwepo. Na wewe shiriki katika uwepo na uimara wa kanisa kwa matendo mema, kwa uadilifu, pasipo kufikiria zaidi kujifikiria wewe. Fikiria wale unaowaongoza, fikiria kanisa lako, fikiria taifa la Mungu, fikiria na taifa lote. Hapo utafanikiwa. Tunakuombea ili Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza katika wajibu huu mkubwa. Na ndugu yetu huyu baada ya kufikiriwa sana, anawekwa sasa katika daraja ya upadri ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristo mwalimu, Kristo kuhani na Kristo mchungaji, na hivyo kwa ajili yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Asaidie kulikuza, kulijenga taifa la Mwenyezi Mungu, sio kubomoa, sio kuharibu.
Tena Yesu alisema, nimewapa mamlaka, mtakalolifunga duniani limefungwa mbinguni, mtakalolifungua duniani limefunguliwa mbinguni. Mamlaka hayo makubwa Mhashamu Baba Askofu hakupewa mkuu wa mkoa. Mimi nimeambiwa niwe mnyenyekevu, niwaunganishe watu, niwe msikivu, nisimamie watumishi wote wa serikali, niwaonye wasiibe, japokuwa wanaiba kidogo, lakini wanaoiba watafanya kitubio na mapadri ni hawa hawa, sio mimi, siwafanyishi kitubio. Kwa hiyo kanisa lina kazi kubwa sana, Mhashamu Baba Askofu. Nami nashukuru kwa ajili ya watumishi hao wa Mungu, nitaungana nao pamoja ili mkoa ukikwama tutakaa pamoja tutafute mchawi ni nani, kwa sababu hata kuwa serikali mamlaka iliyoko hapa ni kubwa mno, na mimi nina imani tutaenda vizuri. Mhashamu Baba Askofu, Mungu afungue viwanda, Roho Mtakatifu awaangazie waumini waweze kuona fursa za kiuchumi. Wakati mwingine ni giza la shetani. Kwa hiyo Mungu akituvuvia, lakini pia ili tuvuviwe na Mungu lazima tuwe watakatifu, na tuwe watakatifu tufanye toba. Kwa hiyo wewe kama ni mfanyabiashara, ni mchumi, umaliza chuo kikuu, ili Mungu akutumie uwe sababu ya mapinduzi, lazima ukutane na padri. Kwa hiyo waumini, naomba tumrudie Bwana, mtoe fungu la 10. Mhashamu Baba Askofu, kuna shida kwa sababu tumerithi mambo mengine sio mazuri. Tumerithi mambo ya wakoloni ya kuomba na kupewa zawadi za mitumba. Na mitumba, Baba Askofu, ilikuwa itolewe kituo cha polisi, ilikuwa itolewe hospitali, mitumba mingi ilikuwa inatolewa kanisani kwa huruma. Sasa siku hizi bado tumekuwa na kilema cha kushindwa kutoa. Lakini sasa hivi kwa injili mpya sisi ndio wapelekaji hawa mapadi kwenda kupeleka habari njema, ni sisi walei. Kuna wengine wananiangalia vibaya, Mhashamu Baba Askofu hapa unilinde.
Lazima niwaambie ukweli, mtoe fedha, kazi ya Mungu iende mbele. Mapadri wengine wana chumba kimoja, hakuna chumba cha wageni kwenye parokia nyingine. Ninyi mnajenga nyumba ya pili, mnanunua gari mbili, mnanunua Fuso na Benzi. Wakati ukienda kwenye parokia, padri anaishi, ukiangalia utafikia ni Yohana Mbatizaji. Mhashamu Baba Askofu, Yohana Mbatizaji hakuvaa suti, alikuwa anavaa ngozi tu basi, kwa sababu ya unyenyekevu, na mapadri hawajui kuomba wala kujitetea, lakini ni walei hawa. Tubadilike, tuwatunze mapadri, tupeleke chakula, sio kilo moja. Wengine wanakuja na kilo moja, nusu kilo ya unga. Peleka gunia kilo 100 upeleke parokiani, chakula kiwe kwenye nyumba ya Bwana kama anavyosema Malaki 3:10. Ili kuwepo chakula kwenye nyumba ya Bwana, muone kama sitawabariki. Baraka zinatoka mbinguni. Mungu anasema nitafungua madirisha ya mbinguni niwamiminie baraka mkose pa kuweka. Ni Mungu amesema mambo haya. Kamwe hautasikia serikali imesema jaribuni kuwa watiifu, mtii sheria ili niwafungulie midirisha na milango ya benki kuu, muwe na fedha mchote, muone pa kuweka. Hakuna serikali hiyo duniani. Anayefungua baraka ni Mungu kwa ajili yetu sisi sote. Na muwasikilize watumishi hawa. Kwa hiyo jamani, fungu la 10.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Kofi na vigelegele kwa padri wetu, asanteni sana.